Hamjambo na karibuni. Somo la leo ni kuhusu Ki Vi, ngeli ya Ki Vi. Tazama kuna picha sita, na picha ya kwanza ni kijiko, picha ya pili kioo, picha ya tatu kitambaa, picha ya nne kiberiti, ya tano kijiti na ya sita kikombe. Nomino katika ngeli hii huanza na sauti ki au ch katika umoja na wingi huanza na v au v. Yaani v na i kisha v na ya. Haya, jaribu kukisia wingi wa nomino hizi. Wingi wa kijiko unafikiri ni nini? Wingi wa kioo ni nini? Na wingi wa kitambaa na kiberiti na kijiko na kikombe. Tazama wingi wa maneno haya. Kuna kijiko itakuwa vijiko, kioo itakuwa vioo, kitambaa itakuwa vitambaa, kiberiti itakuwa viberiti, kijiti itakuwa vijiti na kikombe itakuwa vikombe. Tukiendelea mbele, tazama vimilikishi katika ngeli ya Ki Vi. Kijiko kama ni changu kitakuwa kijiko changu. Tazama kioo changu, kitambaa changu, kiberiti changu, kijiti changu, kikombe changu. Je, unafikiri wingi wa changu itakuwa nini? Nitakupa dakika nusu ufikirie, kisha nitakupa jibu. Tukiendelea kuchunguza hii ngeli ya Ki Vi, tazama ukiweka nambari. Mfano, kijiko itakuwa vijiko, tumejua hapo. Haya, vijiko viwili, vioo viwili, vitambaa viwili, viberiti viwili, vijiti viwili na vikombe viwili. Hii hapa lazima utazingatia ngeli ya Ki Vi. Tukiendelea kuchunguza ngeli ya Ki Vi, tutazame vimilikishi na mifano katika sentensi. Tazama kikombe changu, kikombe chetu, kikombe chako, kikombe chenu, kikombe chake, kikombe chao. Tazama wingi: vikombe vyangu, vikombe vyetu, vikombe vyako, vikombe vyenu, vikombe vyake na vikombe vyao. Hii inaonyesha umiliki wa kila nafsi na wingi wake. Katika umoja na wingi ya kwanza, kikombe kina maji, wingi vikombe vina maji. Kijiko ni safi, vijiko ni safi. Kiberiti kinaloa, viberiti vinaloa. Kijiti kinabebwa na maji, vijiti vinabebwa na maji. Kitambaa kinaoshwa, vitambaa vinaoshwa. Kikombe changu kina chai, vikombe vyetu vina chai. Chombo hiki kinazama, vyombo hivi vinazama. Tazama inavyobadilika na ni nini tunaongezea hapo. Haya, jaribu kuandika sentensi kwa wingi. Tazama ya kwanza, kitabu changu ni kichafu. Je, unafikiri wingi wake utakuwa nini? Ningependa uniandikie majibu yako katika sehemu ya maoni, kisha nitasahihisha baadaye. Tunapoendelea, tazama mazoezi mengine mengi. Haya, ya kwanza, andika kwa wingi. Mfano, kiti ni changu, wingi, viti ni vyangu. Ningependa uendelee na zoezi hili lote. Haya, tazama zoezi la pili, taja majina ya picha. Je, unafikiri picha hizi ni gani? Haya, niandikie hapo jibu lako katika sehemu ya maoni. Tazama, kanusha sentensi hizi. Najua tulishafanya ukanushi katika sehemu mbalimbali ya video ambazo niliziweka hapo awali. Tazama, kanusha sentensi hizi. Kitabu kimeanguka. Niandikie jibu lako. Kitabu kilikuwa changu. Niandikie jibu lako. Kiti ni cha mama. Kisogo chake kiliumia na kinywaji hiki kina chumvi. Niandikie majibu yako yote ya kila zoezi katika sehemu ya maoni. Haya, mazoezi haya yote ni ya kukusaidia ili upate uzoefu katika ngeli ya Ki Vi. Na asante sana kwa kujiunga na mimi. Tuonane katika kipindi kijacho. Usisahau kujiunga na usisahau kupenda video Zangu zote. Kwa heri.